Basi hatimaye tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya pili, Lady Lie, ikiwa ni sehemu ya pili mitamboni ni Mafi DJ kama kawaida. Tunazidi kuendelea mbele zaidi, lakini kukumbusha watu ambao wananipa sapoti katika moja na mbili tatu, tunazidi kuwa pamoja, nikiwa pamoja na wewe pia. Tuna Papa Gio Masama Mula, soko la zamani, Frank Soya Main Point Network pale, jamaa zake anazidi kuwakilisha vizuri sana. Nazungumzia maeneo Mbagala pale, huduma zake zipo kila siku. Haya majira saa 10 kuendelea, basi pale inakuwa ni shazi la hatari. Mtembelee jamaa Frank Soria, ni hatari. Lakini pia nina mkali mwingine ambaye wanamuita Fresh Studio ndani ya kule Mwanga, Kilimanjaro kule Mwanga, anazidi kufanya vizuri zaidi. Nitazidi kupa details zake zaidi kwa kina, bila kumsahau Mudi Library tuko naye sambamba pia kwa huduma za asali na movie. Basi kule Tabora anazidi kuwakilisha mzee wetu wa maana sana, patikana kule Wami Dakawa, wanamuita Sadiki, anazidi pia kutuwezesha zaidi. Hii ni sehemu ya pili katika picha yetu wanaita Led Lie. Baada Love Lies hatimaye Led Lie ni hatari. Hii ni hatari balaa sana, ni tamu sana picha hii. Ni tulikuwa tumeanza kama utangulizi, sasa tunasonga mbele. Basi tunaanzia hapa. Kun amekubali kwamba atatumia triki, atamtumia bibi Jinsi Yang kuingiza bastola silaha kwa siri katika pate Mr. Lee ili hizo bastola zitumike, yani ile genge litakalotumwa kumuua White Wolf liweze lipate silaha kule.
他能帮
Aliahidi hivyo, akawa amekubalika ili kuyasalimisha maisha yake. Maskini Jinsi Yang asijue lolote kuhusiana na hilo. Kun amekuja, lakini pia chanzo cha haya yote si aliamua kumsaidia binti mwanzo, ndio ikampelekea tabu yote. Kwa sasa akajikuta kuna kitu kinaendelea hapa. Jinsi Yang
知道吗？雷府当
akamuuliza mfahamu Batang family, bwana mmoja anamuita Batang, anatoka kwenye familia Lee family.
宴啊，
Sasa umealikwa kule binti kuona kufanya show.
谢
Ah, binti anasema nilikuwa na shida na pesa sijategemea.
谢坤哥。
Asante sana brother Kun kwa kunitafutia nafasi hii. Basi ujiandae basi, mimi ndo nitakia kupeleka. Kacheki ile box magic akajua hii ndo ataitumia. Haya. Basi hapa ndo kwenye familia Lee, Lee family ni watu wenye mapesa. Bai family na Lee family ndo familia mbili kubwa. Yaani watu wenye pesa sana Shanghai. Sasa nasema bwana,
雷府的人检查一下啊。
twende. Siku inafuata sasa kamleta. Ulinzi ni mkali, party itaanza jioni. Kwa binti anatakiwa kwenda kufanya maandalizi yake.
贸易寿宴上
Brother, huyu amealikwa hapa. Niliambiwa nimlete binti hapa kwa sababu atashiriki show, atafanya show.
麻烦了。
Basi ikabidi msimamizi mkuu wa hii party aitwe kwa ajili ya kumtambua bibi. Ukaguzi ni muhimu.
嗯，挺重的，还百宝箱。
Box vipi hili? Ambaye box la thamani bwana. Wanatafuta mali mlango, yani hii drawer wanashangaa mbona haina hii koje hii? Box la mazinga mbwe. Mara yeye wakatoka njiwa. Weka mata yeye watu wakawa busy. Sasa jamaa basola ziko pale. Kazirudisha pap. Binti ana taarifa ujue. Binti ana taarifa. Kuna anatumia mbinu hii ili kujisalimishia maisha yake asiuawe.
乱成！
Mara meneja amekuja, nini kinachoendelea hapa? Anasema bana, huyu binti ndo alialikwa kuja kuperform kufanya show kwenye party ya mheshimiwa, si ndio?
你们是今天
Naomba ndio. Basi karibu. Binti akakaribishwa pamoja na jamaa yake.
白家白二爷来了。
Mara katika second master anakuja jamani. Second master ndo White Wolf. Naye sema aliko kwenye party naye anakuja. Binti alikuwa anatamani kumjuaga sura, maana anasikiaga sana jina lake. Jinsi ya twende bana.
啊，
哦，
Wewe nifuate twende. Second master ndo anaingia sasa. Kwa ile picha yetu ilianzia hapa. Kwa show inaanzia hapa.
这就是雷府。
Plani yote umeshaijua. Kwa binti kaonyeshwa vitu ambavyo atavitumia.
哦，
Leta ile box lako ni kusaidie kulitunza. Kumbe anataka atoe silaha zake ambazo alishazihifadhi. Binti atafuta kitambaa nini, anapanga show yake atakavyokuwa. Ni pesa ndefu anajua atatengeneza kwenye show ya matajiri. Zimeingia bastola kama nne hivi zitakazotumika kirahisi sana kummalizia mbali bwana White Wolf. Party imeshaandaliwa, vitu vimepambwa. Basi jamani, Second Master karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa Lee, anakuja muda si mrefu. Sasa hakuja peke yake, kama mwanzo ilikuwa ni aje mwenyewe, lakini pia aliambatana na brother yake Yuan Master. Kumbe Yuan Master ndo anataka kumua mdogo wake, tena yuko na wababe kadhaa. Haya, Sasa kabla show haijaanza akawa anasikia kelele, niacheni bwana, mimi sitaki, mimi sitaki.
呢，
二爷，
Binti akawa amekimbilia nyuma ya Bai.
欺负女孩子的。
Una shida gani?
这是林管家
Au binti bwana, kuna mavazi anatakiwa kuvaa ndo afanye show. Hawezi vaa mavazi ya ajabu ajabu kwenye show. Binti anasema mimi siwezi kuvaa hivi.
不出来
Yaani avae kiuchi uchi nini, si unajua sasa binti anajiheshimu.
我看你们这是强盗窝吧！
Nitafanya show nikiwa nimevaa mavazi ya namna hii? Mimi siwezi, huu ni sana kudhalilishana.
吗？这是洋人魔术。
Sasa utafanyaje show? Jamaa akatoa koti lake jeusi.
我觉得更像一
Aka basi inafikiri itafanania, si ndio? Kivai yangu eh.
穿上吧。
Sasa vaa hii. Vaa hii. Jinsi yangu anajiheshimu bana.
是。
Hakutaka kuonyesha viungo vyake mbele ya wanaume wengi.
倒转时光是
转身。
Niendelee na shughuli zenu bana.
苍凉，爱未央，
Hii ikawa ni hisani ya kwanza binti anatendewa. Asijue kwamba kwenye boksi lake kabeba silaha za kumuua huyu mtu.
将心比心的
Walikuwa katika mazungumzo kadhaa.
孤傲的白狼，燃点星光融心底的残霜，融不进都是心。
Vaa sasa, mimi sikuangalie.
逆着风闯荡，生死茫茫，任你海
Basi binti akavaa, mara akadondosha
桃花
kiurembo fulani hivi.
无常变幻，成全我分推我离开，也吹蝶不尽尘埃。
Bai akaokota. White Wolf. Geuka mzima ndo mara ya kwanza anagongana na binti, akawa ameijua sura yake leo. Yani alikuwa mjui, kwa hiyo hajai kumuona, kwa hiyo hakufahamu kwamba ndio White Wolf huyu.
洗尽两端，云色
Kajua tu ni mkaka mmo kumsaidia nini basi.
纠缠，解不开轮回，爱恨的胸怀，
这是什么？
桃花劫。
让煎熬证明你存在。
求姻缘的，求神不如求己。就这样穿吧。
Alimwambia tu kwa baada ya kuvaa hiyo basi umependeza.
再给，
Naamini ukivua tu maski nitaiona sura yako jinsi ambavyo umekuwa mzuri zaidi. Lazima utakuwa ni mrembo sana.
二爷，
Mi ni second master. Ah, second master, okay.
解围。
Sawa. Asante kwa fadhila zako, asante kwa jinsi ulivyonikarimu.
二爷，
Second master, karibu karibu tafadhali. Kiti chako kiko huku mkubwa. Second master tu akajua second master wa kawaida, lakini hajajua ndo White Wolf. White Wolf ni mtu mwenye jina kubwa sana. Haya. Kabla party haijaanza, alikaribishwa kuja kumsalimia Mr. Lee. Mr. Lee ni mzee. Pima shabaha ndo party yake leo, birthday yake. Jamaa alipofika kamsifu, akasema mzee, da, unajua kupiga shabaha kweli?
好好
Mzee anaambia una sababu ya kunisifu kwenye skills yangu kupima shabaha.
的玩。
Mimi nilianza kutumia bunduki kabla, yani wakati unanyonya nyonya kwa mama yako. Watu wakacheka kweli.
你是商场
Kwamba ni kweli mheshimiwa Lee.
我爸生前的好友。
Isipokuwa ulikuwa rafiki mkubwa sana babangu. Kuna kitu kimoja huwa nakishangaa.
的，
Unajua ni baada tu ya kifo cha babangu na wewe ukataka kuungana kibiashara na sisi. Nini siri iliyoko katikati hapa?
只不过
Akaambia acha upuuzi wewe, katika hii issue ya kibiashara ninyi mlifikia mahali pa kulost, yani mlifilisika.
不能只
Kwa mimi nimewainua. Hii ni birthday yangu leo.
边上跟我说
Na usiku wa leo kuna ahadi kubwa sana ambayo nitakuahidi.
的是，要是
Huyo ndo mzee mwenyewe mwenye party na ni familia zenye ukaribu, lakini inaonekana kuna kabifu cha muda mrefu.
今后
Inasadikika huyu Mr. Lee alikuwa rafiki mkubwa sana na baba yake na White Wolf. Sasa hivi White Wolf na kaka yake ndo wasimamizi wakubwa. Ila mwenye mali tuseme ni White Wolf kwa sababu yeye ndo mtoto halali. Huyu mwingine alilelewa tu ila ni mkubwa. Kwa baba alimwaminigi. Ila sasa ndo anataka kumua sasa dogo ili apate kumiliki mali. Twende sasa kwenye game halisi. Ndani ya party. Hapa ndo tukio lenyewe la kuuawa jamaa linatakiwa lifanyike. Wakaingia wako watu kutoka mashariki ambalo imealikwa hapa kuja kuburudika, kushuhudia party. Ziko siti maalum za watu wakubwa kina Bai. Karibu bwana. Brother yake huyo hapo Yuan. Kumbe Yuan ana siri yake kubwa.
你敢让白家二爷？
Sasa unaonaje kama ungekaa karibu sana na Mr. Lee?
这是雷爷的意思。雷爷还分，如果有本事，可以坐到主桌和雷爷一起喝酒啊。
Mr. Lee. Mr. Lee. Itakuwa ni vizuri kukaa karibu naye ili muweze kupiga disi huku mnapata kunywa. Unaonaje?
Meneja. Oya, second brother.
现在我们是做，或是不？
Akamba sasa kaeni makini.
为什么不做？
Akawa sema shida.
管家啊，麻烦你，
Ila na zawadi yangu nimesahau nje kwenye gari. Akamtuma meneja, tafadhali naomba ukaniangalie ile zawadi yangu niletee. Hiyo ni zawadi kwa ajili ya muhusika, ni zawadi ya birthday. Show zinaendelea. Baya kakaa pale.
咱们让雷爷亲自来请我们去主桌吧。
雷爷，贺礼，
Mr. Lee, hii ni zawadi kutoka kwa Second Master.
打开来看看。
Hebu fungua nione ni zawadi gani. Basi ucheki mzee zawadi gani jamaa, na cheki mzee ata react vipi endapo ataona zawadi hii. Ilikuwa ni gloves zile za ngumi za ulingoni na meno mawili alivunjwa boya juzi yale pale. Mzee akaona hii ni utani.
白狼
White Wolf ni chizi huyu.
破拳
Ana nizi yake, anakuzea yake mkuu.
助理，
Zawadi gani hii? Akachukia anakuja kunizia kwenye party yangu birthday. Hii ni ziaka. Ila sasa watu wafu walikuwa na maana kubwa sana. Labda Lee alikuwa hajatambua. Sasa ngoja uone maana yake. Kama Master Lee anakuja hivyo. Kamfuata bwana White Wolf akakaa naye karibu kabisa. Sasa kalika watu wengi wasije kugombana, watu wakasikia ikawa ni aibu. Wakawa wanabonga kichini chini, wanaongea chini chini, kama hii nini sasa?
白狼，你是
White Wolf, nilete boxing gloves na meno. Akawa mheshimiwa Lee, unajua kwa muda mrefu ulikuwa ukishindwa, zaidi ya miaka 10 ulikuwa ukipeleka wapiganaji ulingoni unashindwa.
的挫败，但被人
Sasa ule adui yako ambaye alikuwa anakusumbua, nimemvunja meno mbili, zile gloves zako zilichukuliwaga.
不住了。
Kwa hiyo in short nimekushindia ushindi mkubwa, sasa huna mpinzani tena. Hii ilikuwa zawadi yangu kwako.
你嘴巴给我干净点！
Wewe dogo wewe.
我想跟雷爷说的是，那个雷欧这么多年来都在自己的拳套里面做了
Sasa anamwelekeza tu kwamba sasa kompiti mtu atakayebakia naye katika pambano, watakayeshindana mara zote atakuwa ni yeye.
进这个东西。
Na alikuwa anatumiaga hivi hivi vyuma hivi. Unaona? Kamuonyesha. Kondo triki zilikuwa zinatumika. Uliwezaje kufahamu haya yote?
年前那个拳赛我也在场，
Anasema katika miaka 10 yote watu wanapigwa, yule jamaa alikuwa anapata sifa, mimi nilikuwa namsomea ramani. Mbinu ni nini? Kwa mwisho wa siku nikawa nimegundua triki anazozitumia. Kwa jana tu nilikuwa katika mechi pamoja naye. Kwa katika mechi hiyo basi hapo niliweza kugundua triki zake.
你是怎么？
Be, kawa nimegundua zile triki.
就击
Na mimi nikatumia triki kwenda kinyume naye.
他在，
Basi jana kawa tumepata ushindi mkubwa, lakini nilimpa kanuni tu kwamba aondoke.
我就引他出了一拳，又
Kwa hivyo
那个傻瓜当场指骨全，
akavunja meno, maisha yakaendelea. Kwa hiyo sasa hii ikawa ni zawadi yangu sana kubwa sana kwako, kwa sababu yani hivyo mtu alikusumbua kwa muda mrefu, anapoondoka si bonge la zawadi ile, si mzee.
我还
Mzee akazidi kumpenda dogo, wewe dogo shida kweli wewe. Akapiga makofi, safi sana. Kweli zawadi ilimfurahisha. Siku ya birthday zawadi ilikuwa tamu sana kwake, alifurahi. Ameliwa pesa nyingi sana kwenye kamari hizo. Sasa
躲着进去吧。
binti anacheza na anajifunza sasa kwamba mchezo utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Si ndio wale waoni wakaingia sasa wajifanye ni wahudumu katika ile party. Kumbe ni wauaji. Anasema sasa tuliambiwa bastola ziko huku ndani. Binti si ndio akawa anasikia sasa.
只要他
Kwa bye bye White Wolf anatakiwa kuuawa.
生意了，明白？明白。
Mkumbuke tu kwamba uko karibu Mr. Lee. Kwa ni makini msimpige Mr. Lee risasi. Sawa sawa sawa.
他们要杀二爷，
Kwa anataka kumua second master. Yule aliyenisaidia. Binti akalishika hilo. Kamfuata Brother Kun. Brother Kun.
待会儿会出事啊！
Kwani hukuniambia mapema? Kama umeingiza silaha kutumia kiboksi kama nenda muda umeisha. Kwa binti kabla hajaamua kuleta complaint na vitu vingine, muda nao ukawa show umeshaanza. Akajikuta tayari kashaingia kwenye show moja kwa moja na hana namna ya kumsaidia second master.
我先
Na silaha zimeshachukuliwa na wahuni hao huku walifanya na wahudumu, lakini chini ya zile sahani za kubebea vinywaji wazee wakubwa wamezihifadhi zana za kazi mzee mzima. Ni hatari. Si mchezo mchezo mzee, ni balai.
Second Master hana taarifa, hana habari maana yake.
就雷
Hana habari kipi kinakwenda kujiri.
山。
Binti akaendelea na show sasa na plani namna atakavyoweza kumsaidia Second Master. Ameshamjua Second Master alimpa koti, anataka kuuawa hapa.
别住手！
Sasa akasema show yangu ni faa, nataka mtu mmoja atakayejitolea hapa. Akampointi makusudi jamaa kwa lengo la kutaka kumsaidia.
给我拿个蟠桃下来。
Huko akajipanga jamaa kana, nenda bwana. Mtoto wa kike ananionaje? Watu akampigia makofi, safi Second Master. Wanamuita Bai King, the White Wolf. Ana kiburi na sio kiburi tu, ana pesa.
下面请您站上高台
Sasa anaambiwa kaa hapo. Sasa hapa nafikiri ndio show yetu ilianzia. Jamani watu wote oneni performance hapa. Akaizungusha akaizungusha, anasema angalieni jinsi ambavyo mtu anapotea hapa kimazingara. Wauni wakaona hapa hapa ndo point yetu sahihi, maana ameanikwa ni kama vile yuko pale.
呢，我要给大家表演的是。
Nataka kuonyesha jinsi gani huyu mtu mzima anavyodisappear. Iliposhushwa tu kitambaa, wakaona hapa hapa mzee wewe. Glasi zikatupwa babae. Kumekucha. Hizo. Hey! Jamani, hey, tumevamiwa. Chuma ikalia mzee. So keki tena ni chuma. Hizo. Sasa ni kujipanga babae. Moto umewaka. Moto. Kweli unacheka unakuta empty. Bai Jing haonekani. Binti akabeba lile gurudumu lake, kumbe jamaa yuko kaning'inia kwa chini hapo. Bibi anaamua kumsaidia. Sasa dozi. Wewe
别下吧，人还在台上呢。
usikimbie, jamaa bado yuko kwenye stage. Sawa, yuko stage, mumue kama sawa. Trick hizo. Yuan Master anasema jamaa bado yuko kwenye stage. Mtaalamu anatoka na binti mzee, wapamba anakuja na vishoka. Chaki mambo hayo. Hiyo. Say. Second Master, hey! Alala. Kofia binti kule. Binti ataka kudonoka, jamaa kambeba namna hii. I say. Alikamwona binti alivyobomba kwenye tahadhari, yani kwenye tahadhari anaonyesha uhalisia wake mzee. Haya. Hiyo. Dozi. Kibo. We. Watu wanachapwa. White Wolf. Bai Jing King. Yedede. Twende. Kamata Bai Jing King. Msimwache atoroke kisha anakufa. Sauti zinasikika upande wa pili, kila mtu anapiga kelele. Tuingilie hapa.
上楼。
Wametuzunguka kila mahali, kwa ni tricky. Hao. Afunga mlango. Sio kapanda juu kabisa kwenye ile gorofa. Juu kabisa. Bado chuma inalia, kapigwa ya mkono. Hello.
没事吧？
Okay. Kile kifaa kile cha binti.
走。
Che, akaruka na binti mzee mzima mzima. Ule urembo wa binti akaweka mfukoni. Wanashuka mzee gorofani, wanadondokea kwenye meli moja ilikuwa kwa chini pale. Yedede ni sehemu ya pili tu katika mashine wanaita Lelai. Mafiriji mitamboni bado anazidi kukupa burudani. Twende katika sehemu ya tatu tuone nini kinakwenda kuwa. Aha. Jamaa ameshasalimika sasa, Ishi inazidi kuwa nzito zaidi. Sehemu ya tatu inafuata. Usisahau kujiunga 0769010172 ili kupata maendelezo mengine na vitu vingine vikali. Asante, karibu sana, twende sambamba.
的苍凉，寻觅地久天长，念念不忘，将心比心的伤，是地中
Yes.